Inawashikilia Waethiopia wapatao 82 kwa tuhuma za kuingia nchini kinyume cha sheria za nchi. Kutoka Morogoro, mwandishi wetu Jimmy Mengele ametutumia taarifa ifuatayo inayosomwa hapa studio.
Wa Morogoro, kamishna msaidizi wa polisi Adolfina Chialo amesema kuwa Waethiopia hao wamekamatwa kutoka Aprili 27 mwaka huu majira ya saa 3 asubuhi katika moja ya mapori ya kijiji cha Mtumbatu, tarafa ya Gairo, wilayani Kilosa. Kamanda Chialo amesema kuwa jeshi la polisi limefanikiwa kuwatia mbaroni wahamiaji hao haramu baada ya kupata taarifa kutoka kwa raia wema, na kwamba kwa kushirikiana na idara ya uhamiaji watapandishwa kizimbani wakati wowote kuanzia sasa mara baada ya upelelezi kukamilika.
3 za asubuhi walionekana watu wengi wakiwa wamejificha msituni kwenye korongo. Kwa hiyo wananchi wakawazingira wale watu na kutoa taarifa kituo cha polisi. Polisi wakaenda kwenda kuwakamata wale watu ambao wapatao 82. Baada ya kuwahoji wale watu wamesema kwamba wao ni raia wa Ethiopia, nia yao ni kwenda Malawi kwenda kutafuta makazi kwa ajili ya usalama na vile vile kutafuta kazi ya kufanya.
Wakizungumza mara baada ya kushikiliwa na polisi, baadhi ya raia hao wa Ethiopia Ainelem Damse na Dawit Alegehan wamesema kuwa waliondoka Ethiopia kwenye kati tofauti miezi miwili iliyopita na kukutana mjini Nairobi nchini Kenya, na kwamba Tanzania walikuwa wanapita tu kwenda kutafuta maisha nchini Malawi. Wamefafanua kuwa wameamua kukimbia nchini mwao kutokana na ugumu wa maisha na kuporomoka kwa uchumi, wakiamini kuwa mara baada ya kufika nchini Malawi watapata kazi na fedha zitakazowawezesha kwenda nchini Afrika Kusini na Ulaya ambako kuna maisha mazuri tofauti na kwao.
Tunataka na kazi na barabarani tu, kama kawaida tuendeni tuna Malawi basi. Malawi refugee tu. Nataka na biashara tu na kama na economic problem.
Hili ni tukio la pili kutokea ndani ya miezi miwili mkoani humo kwa mwezi mmoja uliopita, kwani jeshi la polisi kwa kushirikiana na idara ya uhamiaji walifanikiwa kuwakamata raia wa Somalia wapatao 32 waliokuwa wakielekea nchi za kusini mwa Afrika.